Back to the business, karibu tena wakati mwingine huu tukiwa tunaungana kwa pamoja kuweza kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania, lakini kubwa zaidi tukiangazia yale ambayo yamechukua nafasi kwa ukubwa zaidi na kuyachambua kwa kina kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini naamini uko salama, na kama hauko salama basi tuweze kuomba ama kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa salama. Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kujaliwa katika kujuzana haya ya kimichezo. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Lakini kama pia una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, upo na nafasi hiyo, karibu karibia. Uongozi wa Simba umesema kuwa umejipanga kupata pointi tatu leo mbele ya KMC, mchezo utakaopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya kupata matokeo mazuri mbele ya Lipuli kuelekea Iringa ambako alipata ushindi wa magoli 4-0, lakini leo anaingia dimbani tena kupambana na KMC, watoto wa Dar es Salaam wote wanatokea katika jiji hili hili la Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi tunalotazama hapa ni kwamba wanaingia katika mchezo huu Simba wakiwa na imani kubwa ya kupata matokeo, ikiwa ni baada ya kuweza kupata ushindi mnono kabisa wa goli 4-0 mbele ya KMC, lakini pia kupata ushindi mnono mbele ya Arusha Football Club kunako kombe la FA. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba Simba wanaingia kunako mchezo huu wakiwa na kikosi kamili. Leo watu wengi wanatamani kuona mwalimu atapanga kikosi cha aina gani baada ya mchezo uliopita dhidi ya Lipuli kupanga kikosi ambacho kiliwapa ushindi. Na mazoezi ya mwisho yalifanyika hiyo jana na kwa ajili ya mchezo huu wa siku ya leo ambao unapigwa saa 10 za jioni, na moja kwa moja utakuwa unashuhudia kunako television live kwa wale ambao hawapo jijini Dar es Salaam, kwa lakini wale jijini Dar es Salaam wanakaribishwa sana. Kikosi kilianza hivi: alianza Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Tairone Santos, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaf Shiboub, Meddie Kagere, Clatous Chama, Francis Kahata na sabu wakaanza Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Mzamiru Yassin aliingia baadaye na Deogratias Kanda pamoja na Ibrahim Ajib Migomba. Lakini baadaye pia mchezo ukawa safi, mwalimu akapata ushindi wake wa pili mnono kabisa goli 4-0. Leo anacheza na Kinondoni Manispaa, lakini Kinondoni Manispaa nao wanaingia katika mchezo huu wakiwa wanamkosa Juma Kaseja goalkeeper. Lakini pia Simba wamefanya mazoezi yao ya mwisho uwanja wa Simba Mo Arena, ambako afisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa wanaheshimu wapinzani wao wote, ila kikubwa ni pointi tatu. Tunawaheshimu wapinzani wetu wote, ila hamna namna, tunahitaji pointi tatu, mashabiki watupe sapoti. Hayo amesema Haji Sunday Manara. Simba iko nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 28, imecheza jumla ya mechi 11, itamenyana na KMC iliyo nafasi ya 17 na ina pointi 9 kibindoni baada ya kucheza michezo 12. Lakini Young Africans wako nafasi ya tatu na pointi 21 baada ya kucheza michezo 10, mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison wakishinda goli 1-0 ilifungwa na Patrick Sibomana ambaye alipokea pasi safi kabisa kutoka pembeni dakika za mwanzoni wa mchezo huo na kufanikiwa kuweka kambani na kumaliza dakika 90 wakiwa wamepata ushindi wa goli hilo. Simba wanataka kujiweka imara zaidi ama kujikita zaidi kileleni, ikiwa ni sehemu waliokaa kwa muda mrefu. Hao mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu na kwa kiasi kikubwa wameweza kujikita hapo, na kwa sasa wana pointi 28 kama nilivyokujuza na mengine mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba uongozi wa KMC kwa sasa akili zao zote ni kwenye mchezo wao wa ligi dhidi ya Simba ambao unapigwa hii leo kama nilivyokuambia Disemba 28 uwanja wa Uhuru. KMC ipo nafasi ya 17 kama nilivyokujuza msimu huu wa kusuasua kutokana na kushindwa kufurukuta kwenye mechi 12 walizocheza, ina pointi 9 ikiwa imeshinda mechi 2 peke yake, sare 3 na kichapo mechi 7. Ofisa habari wa KMC Anwar Binde amesema kuwa wanatambua kwamba hawajawa na msimu mzuri, ila watapambana kurejea kwenye ubora wao. Kila kitu ni hatua kwa kuna mchezo ama mchezaji anayepanda kupata matokeo, anayependa pia kupata matokeo mabovu, ila kutokana na ushindani wa kipindi cha mpito tunakutana na haya, ila hatupendi kuziacha pointi tatu mbele ya Simba, ni muhimu kwetu, tutapambana, mashabiki watupe sapoti. Hayo ni maneno ya ofisa habari wa klabu ya KMC Wakusanya kodi wa manispaa ya Kinondoni, kwa kiasi kikubwa akionekana kuyazungumza haya kwa uchungu kiasi kikubwa, kuona ni kwa namna gani pia ya kutengeneza rekodi kwa kiasi kwenye mchezo huu, ikiwa ni kwa kile ambacho tayari Simba wamekionyesha kunako mchezo uliopita wa ligi kuu. Na bila hapo ikumbukwe Simba watakuwa na mchezo dhidi yao, watakuwa na mchezo dhidi yao na Ndanda baada ya mchezo huu wa leo dhidi ya KMC, na mchezo ambao utakamilisha mwezi Disemba, ambao mchezo utapigwa Disemba 31, siku ya mwisho kabisa ya mwezi Disemba, lakini pia siku ya mwisho ya mwaka 2019, na bila hapo utafungua mwaka 2020 na mchezo wa Januari 4 dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans, mchezo pia ambao umeleta hisia karibu za mashabiki wa soka hapa nchini, hasa wa pande zote hizi mbili, nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Timu zote zinaonekana kujiandaa vizuri, kwa maana kwamba Young Africans inaonekana kujipanga vizuri, lakini Simba na yenyewe kupitia maandalizi ya michezo hii kadhaa ambayo imebakia hapa bado wanaonekana wamejipanga vizuri zaidi, licha ya ratiba yao kuwa open zaidi, wakiwa na siku tatu mbili za kuweza kujipanga na kuweza kuwa na mazingira mazuri ya kuelekea kunako mchezo huo ambao nao pia umekuwa ni kati ya michezo ambayo inatia pressure kwa timu zote kadhaa hapa nchini. Lakini baadhi pia ya viongozi wakizungumzia kuhusiana na mchezo huo, kocha na wengine mbalimbali, na baadhi ya wachezaji waliokuwa Kilimanjaro Stars wakiwa wamerejea, nao pia wana kazi ya ziada ya kuweza kumuonesha mwalimu ama kocha kile ambacho wanacho kuelekea kunako mchezo huo. Lakini kubwa zaidi tunatazamia kuhusiana na mchezo huu wa leo, nadhani Simba wana nafasi gani katika mchezo huu ambao wanaingia kwenye mchezo ambao KMC na wenyewe wana hari, lakini pia wana hasira na matokeo, kwa maana kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri kwenye michezo takriban yote waliocheza, kwa maana kwamba wafanikiwa kupata matokeo mazuri kwenye michezo miwili, lakini michezo saba yote wamefungwa. Unadhani wanakuwa wanaingia kwenye mchezo huu kwenye mchezo wa aina gani? Kumbuka mchezo wa jana pia wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa wa kukamiana sana, na ndio maana ukiangalia Young Africans walipata majeraha wengi ama majeruhi wengi, kwa maana kwamba ni mchezo uliokuwa kukamiana kwa pande zote, kitu ambacho pia endapo kama kitajitokeza kwa upande wa KMC, manake kuna jambo la tofauti ambalo tunaweza tukaliona, kwa maana kwamba mengi ambayo yanaonekana ni kile ambacho kinachukua nafasi na mawazo mengi ya mawakala wachezaji pamoja na wachezaji wenyewe ni kuanza maisha mapya ya soka, kupata timu mpya ambazo watakwenda kuzitumikia msimu huu na msimu ujao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano mengine. Uzuri ni kwamba kila mtu anapenda maisha mapya ya kupata changamoto mpya katika kile ambacho anakifanya bila kujua anafanya nini, wakati gani, mahali gani, ili mradi akaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanzoni katika jambo lake. Lakini kwa sasa sarakasi nyingi zimeanza kuonekana kwenye usajili wa dirisha dogo ambalo limefunguliwa hivi karibuni na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambao ni wasimamizi wa masuala ya soka Tanzania. Disemba 16 dirisha lilifunguliwa na tayari kuna timu ambazo zimeanza kufanya yao kwa kuangalia wapi walikosea wakati waliopita, na wana sasa wanafanya maboresho kwenye vikosi vyao. Young Africans imeanza tayari vurugu mjini ambako imenasa saini ya nyota kadhaa ikiwa ni pamoja na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye amerejea kwenye timu yake ya zamani, pamoja na mzawa Ditram Nchimbi, lakini ambaye pia alikuwa akicheza Polisi Tanzania, alikuwa mali ya Azam. Kila mbuzi atakula kulingana na urefu wa kamba yake, hivyo walioanza wao ni muhimu kuangalia ni kitu gani wanakihitaji na sehemu ipi ilikuwa na mapungufu ama makosa wakati uliopita kabla ya kufanya usajili. Timu isikurupuke kufanya usajili kwa kuwa timu fulani imeanza kufanya usajili. Maisha ya soka hayapo hivyo, kila kitu ni mpango. Uhitaji utakalo kupeleka sokoni. Niwakumbushe kuwa kwenye dirisha la msimu huu uliopita, Simba ambao walitinga hatua robo finali ya michuano klabu bingwa barani Afrika hawakuwa na uhitaji mkubwa wa usajili, badala yake waliingia kwenye pressure na kufanya maamuzi ambayo leo yamewaweka hapa walipo. Simba ilisajili nyota wengi wapya ambao hawakuwa na nafasi ndani ya kikosi hicho wakati huo kilichokuwa chini ya Padri Aussems Uchebe, na kuacha nyota wenye uzoefu ikiwa ni pamoja na Emmanuel Arnold Okwi, kiungo bora ndani ya Simba, James Kotei, Wilker Silva raia Brazil, Kennedy Juma na Ibrahim Ajib. Hawa walikuwa ni miongoni mwa maingizo mapya ambao hawakuwa na nafasi ya kudumu ndani ya Simba, hivyo ni dalili kwamba hawakuwa na chaguo la kocha. Kwa sasa kipindi hiki timu zote zinapaswa zitumie nafasi hii ama kufanya usajili bila papara, kwani ikitokea hivyo maumivu yatakuwa ni ya timu na benchi la ufundi ndio linapewa zigo la lawama kushindwa kupata matokeo. Tunaona kwamba Aussems amechimbishwa ndani ya Simba kwa kushindwa kufikia malengo ambayo Yaliwekwa kwenye mkataba pamoja na kile kilichoelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Sawa, kocha ameajiriwa ili kufukuzwa. Je, yale yaliyowekwa kwenye ripoti yake yalitekelezwa? Ukweli ni kwamba kila timu kwa sasa inahitaji kutulia na kufanya maamuzi ya kuzingatia kile ambacho kilichopo kwenye ripoti. Baadhi ya wachezaji nao wana kazi ya kujua nini ambacho wanatakiwa kwenye timu ambayo wanakwenda bila kutazama mkwanja wa pesa kwanza, itakapopoteza malengo yao na baadaye pesa huwa zinaisha na kipaji kinafichwa nacho hufa. Pia muhimu zaidi kufanya vipimo kwa wachezaji ili kujua matatizo kabla ya kumalizana nao, kuwapa dili licha ya kuwa bado hawajawa fiti katika masuala ya afya. Tunaona kuwa sasa KMC inapambana kwenye ligi licha ya kufanya usajili mkubwa msimu huu ama msimu uliopita, ila kwa sasa mambo yamekuwa magumu kutokana na wachezaji wengi kusumbuliwa na majeraha kwa kiasi kubwa, kitu ambacho pia kwa kipindi hicho wanapata tabu. Na leo wanaingia kwenye mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya Simba ambao wameonekana matokeo yao ama magoli yao wanaotaka kushinda ni mengi zaidi, ikiwa ndo mrengo wa mwalimu Sven Vandenbroeck kutokea nchini Ubelgiji, kocha mpya wa Simba ambaye ana muda mfupi tayari pale Simba na anahitaji sasa kuweza kutengeneza uzoefu wake, lakini pia kuwaaminisha wana Simba kwamba yeye ana uwezo wa kuiongoza Simba katika kipindi chote hicho na mengine mbalimbali ambayo bado tunatazama na kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukayafikia katika kipindi hichi cha usajili wa dirisha dogo la usajili. Lakini kubwa zaidi jingine, Vodacom Premier League imepamba moto kwa maana kwamba ukiangalia Young Africans kwa muda mfupi alikuwa katika nafasi ya 9, lakini kwa sasa yuko nafasi ya 3 baada ya kuweza kupata pointi 3 katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa jela jela hawa, na baada ya hapo ana pointi 21 akiwa ni tofauti ya pointi 7 na Simba kabla hajacheza mchezo huu wa leo dhidi ya Kinondoni Manispaa, yeye akiwa amecheza michezo 10. Simba anaenda kwenye mchezo wake wa 12 hii leo dhidi ya Kinondoni Manispaa. Nafasi ya Simba ni ipi kwenye mchezo huu, na unadhani ana nafasi ya kuweza kupata matokeo tena kama alivyopata mbele ya Lipuli, au kuna ugumu wa matokeo hapa, na unadhani ana uwezo wa kupata matokeo magoli mangapi? Una nafasi pia ya kuweza kutabiri kupitia hapa Dream Online TV, nami nitayasoma ama kuyapitia maoni yako ambayo utakuwa umeshakwisha kuiandika moja kwa moja kupitia hapa. Lakini kubwa zaidi jingine, nitakuwa natazama kwa kina kuhusiana na yale ambayo umeandika kwa uchambuzi, maelezo, lakini pia kwa upana zaidi, kipi ambacho utakuwa umelenga, mrengo gani umekaa kwa kiasi kikubwa, lakini lipi ambalo limekaa kinaga ubaga. Mchezo huu wa leo ni muhimu zaidi kwa timu zote, na ambao KMC wako nafasi za chini wakitamani kupanda, wako nafasi ya 17 wakitamani kupanda juu, lakini pia Simba wako nafasi ya kwanza wakitamani kujikita zaidi pale. Nani mwenye nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo ambao kinaga ubaga tukiutazama kwa kina ni kwamba timu zote mbili bado zinahitaji matokeo mengi na makubwa zaidi. Kama una maoni binafsi unataka kuniandikia, basi tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novati. Lakini baada ya hapo pia unaweza ukacheki na kwenye email yangu at calvinnovati@gmail.com. Baada ya hapo tukaona ni kwa namna gani ya kuweza kupeana maoni yao tofauti. Lakini kama una maoni ya wazi unatamani kuyaacha, basi acha hapa kwenye comment, andika chochote nami nitayasoma, lakini ili mradi usikiuke sheria, taratibu pamoja na kanuni za nchi hii ya kwetu ya Tanzania na mengine mbalimbali. Ungana nami baadaye tena, ninayo taarifa nyingine ambayo itakuwa nakuletea katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Baadaye tena